Kwingineko, maandalizi ya mazishi ya mwenda zake gavana wa Nyamira John Nyagarama yameanza, huku gavana wa Kisii James Ongwae akiongoza kamati ya wanachama watano baraza la magavana kusimamia maandalizi hayo. Gavana Nyagarama aliyefariki leo baada ya kuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi hospitalini Nairobi kwa majuma matatu ni gavana wa nne kufariki akiwa ofisini.
Kifo cha John Nyagarama kimetajwa kama pigo kubwa kwa taifa, familia yake na marafiki waliojumuika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee baada ya kufariki leo asubuhi. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amewasihi Wakenya kuipa familia hiyo muda wa kuomboleza mpendwa wao kabla ya kuwasilisha taarifa. Baraza la magavana pia lilikuwa hapa na kutangaza kuteuliwa kwa kamati ya wanachama watano watakaoongoza mipango ya mazishi ya mwenda zake Nyagarama.
James Ongwae, Kisii governor, will be the chair of that subcommittee. Hilary Barchok of Bomet will be a member of Bomet. Professor Paul Chepkwony of Kericho will be a member, and Cyprian Awiti of Homa Bay will be a member. Our CEO, Jacqueline Mokeni, will be the secretary of that committee.
Amos Nyaribo akimtaja marehemu gavana kuwa rafiki wa karibu.
Also pass my condolences to friends and who span the whole country and even abroad. We take this time to request our people to be calm.
I have a special relationship with John Nyagarama because we were in high school together in Kisii School. We were in the university together, and we became governors on the same day, both first term and second term governors. And I feel very saddened.
Nyagarama amefariki akiwa na miaka 74 na kumwacha mke na watoto. Kifo chake kinatokea miaka miwili baada ya kumpoteza mwanawe Ndemo Nyagarama hospitalini Nairobi. Licha ya madai kuwa alifariki kutokana na homa ya korona, familia yake bado haijathibitisha hilo, ila imesema alifariki kutokana na matatizo ya kupumua.
Na kutoka hapa NTV Wikendi tunaipa familia yake pole na Mola amlaze mahali pema peponi.